Sababu mumeona kenye tumefanya na ni mambo ambayo singeweza kuacha. Ujumbe ambaye nilio nao siku ya leo ni kama umenukuu ile theme yetu, eh? Year of great honor and exaltation. So leo nataka kuongea juu ya honor and exaltation comes from the Lord. Kama kuna mahali na nukuu, just put it down. Honor and exaltation comes from the Lord. And let us go to 1 Samuel chapter number 2 and verse number 8. 1 Samuel chapter number 2 verse number 8. Mtaijua kule mbele, lakini mimi yangu nitaendeleza tu kwa sababu nimeweka hapa kwa hiki chombo. 1 Samuel 2:8, sababu ya kuokoa wakati. Hii maneno yaliongelewa na Hana baada Hana, wengine wanamuita Hana wa Elikana, wakati ambapo alipoweza kutembelewa baada ya kulia kwa muda mwingi kama hana watoto au hata mtoto. So in other words, he had nothing. Lakini wakati mmoja Mungu alimtembelea na akamuonekania. Nasikiza yale maneno ambayo anasema baada ya kuona matukio ya Mungu. First Samuel chapter number 2 verse number 8. He raises the poor from the dust or ash heap. He sits them with princes and has them inherit a throne of honor. Haya ni maneno ya Hana baada ya ukechini mwingi wa mke mwenza Penina. Aliweza kumdhihaki, hiyo ya Hana ndio ya Penina ndio tunajua, lakini wale wengine ambao pengine walikuwa na mdhihaki hatujui ni wangapi. Na hapa wakati ambapo alipoweza kubarikiwa na mtoto Samueli, haya ndiyo maneno yaliyotoka katika kinywa chake. Na hata siku ya leo mimi niliye hapa nasema kwamba ningetamka kama Hana, maana amesema neno kubwa hapa, he raises the poor from the dust or ash heap, he sits them with the princes and has them inherit a throne of honor. Let me tell you as I do my introduction, I never dreamed. Things were working haywire. And therefore, I knew how to submit to God's authority. I have been loyal to those who are over me. Loyal, I mean loyal, until the last minute. I have seen people being elevated to higher status in my presence. I have even assisted others to be elevated to higher positions. Na nataka niseme ya kwamba Mungu sio kama mwanadamu. At times people may look you down. Wengine wanaweza kusema kwamba wewe hautakuwa. Lakini nataka kusema hivi ninapotanguliza neno lile ambalo limeandikwa katika kitabu cha Isaya, we shall refute any accusation, any utterance that is against our destiny. Si mtu aseme amina. Isaya akasema tutapinga, tutakanusha. Kusema kukanusha ni kumaanisha kwamba somebody can speak evil or wickedness or weakness against you or failure, but you have got the capacity, you have got the authority to say no. Si mtu aseme amina. Mtu ama.
Anaweza kukwambia hakuna mahali unaenda. Mtu kama anakuambia wewe umeisha, unasema kwamba hiyo nimekataa, nimekanusha katika jina la Yesu. Kama mtu anakuambia kwamba hautaishi, utakufa, unamwambia kwamba nimekanusha katika jina la Yesu, maana mimi nitaishi ili niweze kuona wema na fadhili za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Whatever God has ordained for you, if at all God is on your side, I say like Joshua and Caleb, if only God will be on our side, we shall be able to inherit the land we are going for. I want to believe this afternoon ya kwamba kama Mungu yuko pande yetu, kwa Mungu yote yanawezekana na chochote kinaweza kutendeka. If today Mwai is a bishop, si mtu aseme amina. If today Mwai can be able to sit and chair a meeting with the National Council, hallelujah. That one tells me that there is nothing hard with God. With God, all things are possible. As long as you live, just believe and understand that your destiny is in the hands of God. Mradi unaendelea kuishi, endelea kuamini ya kwamba hali yako ya baadaye iko katika mkono wa Mungu. But if there is something you can do, do it to the glory of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna kitu ambacho unahitaji kufanya, fanya kwa utukufu wa Mungu. He raises the poor from the dust or ash heap. He sits them with princes and has them inherit a throne of honor. For the foundations of the earth are the Lord's. Upon them he has set the world. Mtu aseme amina. Narudia hii statement again. For the foundations of the earth are the Lord's. Upon them he has set the world. Meaning, nothing will come to pass. Nothing that exists without the will of God. Si mtu aseme amina. Hakuna kitu ambacho kinaishi ambao kinatendeka bila mapenzi na makusudi ya Mungu. Leo nataka kuamini kwamba makusudi ya Mungu lazima yatendeke, eh? Kila mmoja wetu Mungu ana kusudi jema juu ya maisha yako. Si mtu aseme amina. Wewe Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Hana wakati ambapo alipokuwa akilia na wengine wanamkejeli na kumdhihaki, eh? Dhata. Kama kuna kitu ambacho kinaudhi mwanamke ni wakati ambapo anaitwa tasa. Leo nataka kusema kwamba nitaongeza hapa nikiendelea. Mwanamke tasa ni mama wa watoto wengi. Leo hii kuna uwezekano kwamba Mungu anaweza kufungua mambo ambayo yamefungwa. Hata kule ambako hakuna njia, Mungu anaweza kutengeneza njia. Hata kule ambako kumekauka, kunaweza toka chemchemi ya maji yaliyo hai. Haleluya! Hata kule ambako hakuwezi kumea mbegu, kunaweza mea mbegu katika jina la Yesu. Isaac in the garden of Gerar, the Bible says what? He planted. Na ilikuwa wakati wa kiangazi kama sasa, na alivuna 100 juu ya 100. In other words, nothing was destroyed. Chochote ambacho kilichoweza kuwekwa kwa mchanga kilikuwa. Leo nasema kwamba ukipanda utavuna mara 30, utavuna mara 60, utavuna mara 100. Si mtu aseme amina. As long as God is on our side, with God all things are possible. Let me tell you, the role of man is to plow and plant the seed. But who showers it is the Lord. Mungu ndiye huweza kufanya mvua inyeshe, na akishanyesha yeye ndiye anafanya mbegu yote, na yeye ndiye anafanya izae mazao. Mimi nataka kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuzalisha maisha yako, ana uwezo wa kupanua maisha yako. He can make you somebody. Somebody say amen. That is why the Bible says, according to Hannah, he raises the poor from the dust.
Pass. Kenye Mungu ameamua na kenye Mungu amepanga lazima kitakuja kupita. Jina la Bwana libarikiwe sana. In verse number 9 of First Samuel chapter number 2. Another interesting statement. He says this, verse number 9. He will guard the feet of his saints. Atalinda hatua za wateule wake. Si mtu aseme amina. Atalinda hatua za waamini wake. Those people who trust in God, Mungu atalinda hatua zako. In other words, hautajikwaa. Na ni lazima ufikie kenye Mungu amekuwekea. If God has prepared already anything for you, my brother, my sister, be ready to get it in Jesus' name. Maana hapa penye maandiko yanaposema haisemi kana kwamba ni mzaha. Hana amethibitisha na ameiona. You guard the feet of his saints, and then by the wicked you will be silenced in darkness. It is not by strength that one prevails. Somebody say amen. Si katika uwezo wako ambapo mwanadamu anafaulu au anapita au anaweza kufanya mambo yakafaulu. Tunafaulu kwa sababu ya neema za Mungu. Mtu aseme amina. Mungu akikuwa amekupa kibali na amefungua mlango ulio wazi, hata watu wakijaribu kufunga hawataweza, hata watu watajaribu kupinga hawataweza. Hallelujah! Jesus has the final say. When Jesus says yes, nobody can say no. Nobody can say no. I like this statement. He will guard the feet of his saints, but the wicked will be silenced in darkness. It is not the strength that one prevails. Hallelujah. In fact, I remember that the other saying that the Bible says that the words that came to Zerubbabel, that it is not by power, nor by might, but by my spirit, says the Lord. So as long as the Lord is on your side, you are more than a conqueror. You can be able to go places. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha, verse number 2. I'm going back again there. The same First Samuel chapter number 2, verse number 2. Verse number 2 says this. There is no one holy like the Lord. There is no one besides you. There is no rock like our God. Si mtu aseme amina. Eh? Mnasoma kule wala mnaangalia Kiswahili kule cha kujua sasa. So acha mimi niendelee. There is no one holy like the Lord. There is no one besides you. There is no rock like our God. Mimi nataka kusema mchana wa leo, kuna watu ambao watasimama mahali wakimshangilia Mungu, wakisema Mungu, nimetambua kwamba hakuna mwingine mtakatifu kama wewe. Si mtu aseme amina. Maana wakati Mungu atakapokutembelea na akutendee, wewe ndio utakayeshuhudia na kinywa chako, kwa sababu tayari umeona na umeshuhudia. So Hannah says, there is no one holy like the Lord. There is no one besides you. There is no rock like our God. In other words, hakuna mwamba kama Yesu, au hakuna mwamba kama Mungu wetu. So usibaduke. Kama kuna jambo unamtarajia Mungu, usidanganyike. Wengine hata wamedanganyika wakaenda kwa washauri, wengine hata wameenda kwa waganga, wengine wameenda hata kwa manabii wa uongo. Leo nataka kusema kwamba if you know your God, that is the rock of ages, don't be moved. Usiondoke mahali uko, simama kidete, ngoja Mungu katika majira yake. Na ukimngoja Mungu katika majira yake, Mungu atatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Our God is able to do more extraordinary things beyond our thinking, beyond our imagination, beyond our ability. That's why Hannah is saying, it is not by strength. Bwana asifiwe sana. Mungu akiingilia kati, mambo yatatendeka. If you are not aware, he just said a word. And that is what is written in the book of Hebrews chapter number 11. Eh? That the universe was created or came to be through the words or the words that proceeded from the mouth of God, through the command. He was just saying, let there be. Let there be. Hakuna mahali Mungu alikuwa anashika. Alikuwa anasema na liwe. Mungu akitoa hewa yake au pumzi yake, jambo lazima litendeke. Si mtu aseme amina. Mungu akipumua namna hii, lazima kitu kitendeke. Leo hii si Mungu aashirie hewa yake katikati ya mkutano huu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili watu wainuliwe, watu wabarikiwe katika Jina la Yesu. Kama watu ni wagonjwa wapone katika jina la Yesu. Hallelujah. Just be strengthened. Let me continue saying what? Let's go to Psalms. Nimesema nataka kukimbia haraka katika ile muda nimwambia dakika 30. Psalms 75 verse number 2. Psalms 75 verse number 2. Psalm 75 verse number 2. Neno kubwa pale. Na nukuu, sema hivi kwa Kiingereza. Hii ni NIV. You say, I choose the appointed time. It's I who judge uprightly. Eh? Unasema, Kiswahili chasemaje? Nitakapo ufikia wakati ulioamuliwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. In other words, let us wait for the appointed time. Si mtu aseme amina. Mungu ana wakati wake ambaye ameweka na hawezi kubadilisha. Leo nataka kusema kwamba majira haya kama vile tumenukuu katika elimu yetu ni ya kwamba this is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Majira haya tuliyangoja na hatukujua yatakuja lini, lakini kwa neema za Mungu majira haya yamefika. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hapa kuambatana na maandiko, mwandishi wa Zaburi hii ya 75 na aya ya 2 anasema, you say I choose the appointed time. Is I who judge uprightly. Yaani Mungu hakosei. God will never make a mistake. God will never make a blunder. In fact, the word of God has been tested, it has been tried, just like gold passing through fire. It has been refined. It is faultless. Nobody can stand and correct God. Kenye Mungu amefanya na anasema na atafanya, atafanya kwa wakati wake. Hana alikaa katika majira yake kana hana mtoto. Haleluya! Wacha niwaambie, wakati ambapo Mungu atakuja atabadilisha zile stori za zamani. Maana Hana alijulikana kama tasa, lakini nataka niwaambie kwamba wakati ambapo Mungu alipotembea, stori ya leo hatusikiaki mambo ya Penina. Munisikize hapa, hatusikiaki mambo ya Penina, tunasikia mambo ya nani? Because Mungu alikuja kwa majira yake, na wakati alipokuja katika majira yake tayari jina la Hana likabadilishwa. Na nitaangalia hapa, tutaona kenye ambacho maandiko imesema hapa, yasema nini eh? In verse number 6 yasemaje pale katika Psalm 75? No one from the east or the west or from the desert can exalt a man. Eh? Kiswahili chasemaje? Maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima. Si mtu aseme amina. Usitafute heshima yako hapa duniani, maana utaua watu bure. Lakini kama unatafuta heshima yako kwa Mungu, haleluya, God will help you to sail through without any hindrance. Mimi sielewi. Now that I can hear, I just listening. Watu wakisema, oh, askofu, oh, sijui bishop. Hata juzi nimesikia wengine wananipigia masimu. Kuna wengine hata wangekuja niambie siamini. Yaani wewe Mungu amekutoa kutoka pale na amekuinua mpaka akakufikisha kwa hii, akakuleta kwa ile ingine. Wacha niwaambie. Already because I prepared for the Catholic scriptures. Tulikuwa tumeshona mpaka mavazi na kadhalika. Nawaambia ile ambayo nilipima na nilishona sikuvaa. Mwishowe 11 hour mambo yamebadilika. I can remember I was calling kina daktari, you know my brother here. Nawaambia vitu vishijanga. Eh? Sasa mambo yamebadilika. Nimeambiwa ile nguo ulikuwa unavaa hautavaa hiyo. Na mwingine yule mwenye alikuwa ananiambia, unajua zamani imebadilika.
Sasa mimi nataka kusema Mungu akitaka kukuinua, you do not need to struggle. Usiue mtu. Hapana, tafuta sumu mroge mtu ndio kwamba ukanyage mahali yeye yuko. Maana hata kama ukimroga hautaingia hapo. Si Mungu atusaidie. Mimi nasema kwamba majira ya mtu yakifika, watu wapende wasipende, makusudi ya Mungu lazima atimie. God's will must prevail. So this afternoon we are celebrating the doings of God because God has done it. Heshima haitoki mashariki wala haitoki magharibi na wala haitoki chini. Wacha niwaambie hapo kuna kitu ambayo nafungua. Ukisikia naongea kwamba wala haitoki huku chini, wale ambao wanaabudu mapepo na mashetani na uchawi na uganga wanaangalia na huku chini. Some go, wengine wanasema kwetu wanasema komi, eh? Na sasa lugha hiyo imezidi sana. Watu wanaanza kuongea juu ya waliokufa. So wanaanza kutafuta mapepo ili kwamba waweze kuwajalia. Lakini nataka kusema kwamba hali ya kuinuliwa na heshima, haleluya, haitoki kwa mizimu. Our God is not the God of the dead. He is the God of the living. Leo inataka kusema kwamba heshima na utukufu zinatoka tu kwa Mungu. Leo Mungu akisema kwamba utakuwa, utakuwa. Na hata kama shetani hapendi, asipende, utakuwa. Si mtu aseme amina? Yeah. No one from the east or the west or from the desert can exalt a man. Verse number 7. But it is the Lord who judges. He brings one down, he exalts another. Mtu aseme amina. Bali ni Bwana ndiye hukumu, maana anaangalia mawazo. Anakujua wewe tangia hata kabla hujaumbika. In fact, Psalm 139 inasema kwamba nalikujua, maandiko hapo inasema kwamba ulinijua. Ni Daudi nafikiri alikuwa ananena pale, hata kabla ya mifupa yangu haijaumbika katika tumbo la mama yangu. Hata akasema kwamba by the way, hata mimi kabla sijawaza au kufanya maamuzi au kutoka, Mungu wewe ulinijua na unajua vile ninawaza. Si tujiashirie katika huyu ambaye anajua yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. He is all knowing and all powerful and an ever present help in times of need. If you know how to understand that, don't be scared. Hata kama watu kutakuwa na upepo ambao unatembea ambao wa kutishia, sema wewe umesimama kwenye mwamba. Haleluya! Maana ukiwa umewekwa kwenye mwamba hautatikisika. In other words, you just wait upon the Lord at the appointed time, because when the appointed time comes, truly God will put you where you belong. No matter what other people think. No matter what other people talk about you. Mimi nataka kusema katika siku ya leo wapendwa, ni vizuri kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu kwa dhati, kwa uzalendo. Toa moyo wako kwake kwa Mungu na umwachie Yesu kwa usukani na atawale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah. In verse number 9 of Psalm 75. Inasemaje hapo verse number 9? Inasema, as for me, I declare this forever. I will sing praise to the Lord, the God of Jacob. Yeye anasema bali mimi kwangu nitatangaza wema na fadhili za Mungu milele. Si mtu aseme amina. Alafu anasema, I will sing praise to the Lord of the God of Jacob. When you hear the word Jacob, it means Israel. So kwa lugha nyingine ni kumaanisha kwamba kuna Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ambaye tunasema Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kuabudiwa. Kama kuna Mungu ambaye anastahili kutukuzwa ni huyo Mungu wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. The God of Israel is the God with the author of the universe. Yeye ndiye ambaye aliumba mbingu na nchi. Na maandiko yanasemaga Mungu mwenyewe ndiye anajua kwa nini akawachagua through baba yetu Ibrahim. But let me surprise you. We are also partakers in the same promises. According to the book of Galatians, maandiko yanasema if we are in Christ Jesus, we are partakers.
Mtu aseme amina. In the blessings that promises of Abrahamic covenant. Kama tuko katika Kristo Yesu, wewe pia umebarikiwa. Na kama umebarikiwa, huyu Mungu wa Yakobo ni Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah. Allow me to read the sermon now. Point number 1. Dominion and sovereignty is with Almighty God. Mtu aseme amina. Dominion and sovereignty is with the Almighty God. If you know that, you will never be shaken, never be disturbed. Point number 2. He is just in his judgment. Ndio tumeambiwa hapa. He is just in his judgment. Mungu hakoseagi na wala hatafanya makosa. Anahukumu kwa haki. Hata kama watu watakuona vibaya, watakuhukumu vibaya, Mungu atakuweka mahali panapofaa. When people sideline you, God will just position you where you belong to. Jina la Bwana libarikiwe sana. So desire his sovereignty to be upon you. Maana Mungu kama yuko juu yako, watu penye wanakuona sio penye uko. Wewe utakuwa mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. So he is just in his judgment. Point number 3. He controls the destiny of mankind. He controls the destiny of mankind. Ukiona wewe uko mahali panapofaa, Paulo akaongea katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Mungu ndiye aliamua watu fulani au kabila fulani wawe katika eneo fulani kwa kipindi fulani. In other words, hata kama wewe ni kabila fulani mahali wewe umetoka, haujatoka kwa hiyo kabila kwa makosa. It was designed. Kama wewe kuna mahali ambapo unafanya kazi, haujaingia kwa hiyo ajira kwa makosa, uko pale maana ilikuwa God had purpose. Jina la Bwana libarikiwe sana. So God can position you whenever he desires you to belong. He controls the destiny of mankind. Point number 4. He controls times and seasons. And if you want me to prove that one, just go to Ecclesiastes chapter number 3. Ukitaka nithibitishe hiyo ya kwamba yeye ndiye anatawala nyakati au majira, enda katika Mhubiri 3 na aya ya kwanza kuteremka hapo. Imesema majira yote hapa chini ya jua yanatendeka na yanafanyika kuambatana na makusudi ya Mungu na katika wakati unaofaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. He controls times and seasons. Point number 5. He lowers and puts people into positions. Anateremsha na anapandisha watu. Mungu akitaka kukuweka mahali, atakuweka hata kama watu wapende wasipende. Na akikuweka hapo, atakuwa amekuweka hapo kwa kusudi. Si mtu aseme amina. Kuna uwezekano you could stagger. Unajikuta kwamba uko hapa uko pale. Lakini mahali the right position is in the hands of God. Na wakati majira yamefika, nataka nikwambie hapo ndipo utakapokaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So God's purpose should prevail in our lives. Point number 6. He uplifts the poor into place of honor. He uplifts the poor in the place of honor. Anawainua wale walio wanyonge. Wacha tumie si maskini, tumie lugha nzuri, wanyonge. Anawainua wale walio wanyonge na kuwaweka katika maeneo ambayo ni ya hali ya heshima. Si mtu aseme amina. Hiyo ni kusema kwamba wewe ni mtu wa muhimu katika uso wa Mungu. Mtu aseme amina. Wewe ni mtu wa muhimu katika macho ya nani? Ya Mungu. And then the other point is number 7. Stop being skeptical against other people. Mnajua kuna watu ambao wakati wowote wakiona mambo, utasikia mtu mwingine anasema kwamba oh, ni fulani ananiangalia Na macho mbaya. Mwingine anasema hata penye mimi naonaga mtoto wangu na behave siku hizi ni penye ambapo nini wana fulani alimwangalia. Eh? Najua tu ni yeye tu, hata naambiangwa kwamba hiyo macho yake makengeza yakikuangalia namna hii, basi wewe lazima jambo likupate. Ndio nataka kusema mwingine, kwanza niwaambie vitu vingine watu walikuwa wanasemanga. Hata leo hii umekutana na msongalili amevuka kwa barabara. Eh? Si kweli? Alafu nasikia mtu anasema kwamba, "He, niliona msongalili ametupita kwa barabara. Nikajua huko mbele si kuzuri." Wewe kama unaamini hivyo, shauri yako. Lakini leo nasema kwamba okoka katika jina la Yesu. Maana nia na makusudi ya Mungu ni kwamba uelewe kwamba wewe hauko chini ya hizo vitu. Hata kama zinafanyika, wacha zifanyike. Kama kuna watu wanafanya wafanye. Lakini nasema at the end of the day they cannot prevail against you. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Eh? Stop being skeptical against other people. The other thing is number 8. Inasema nini? Stop blame games habits. Stop blame games habits. Ijapokuwa ni fulani mimi ningekuwa. Kama ijapokuwa ni fulani singekuwa hivi. Ijapokuwa ni fulani, kama umefika mahali ambapo unaweza, si ujaribu mahali unaweza ujikwamue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwani umepigwa msumari? Na hata kama umepigwa msumari, si ung'oe tu, kama itabaki na nyama ibaki hapo na wewe utoke hapo. Mimi nasema kwamba mambo ya watu kukaa wakilaumiana wengine, hapo ndio mahali shida iko. Mimi nimekutana na mambo mengi katika hali ya uongozi. Hata mahali nilikuwa nafanya kazi kwa ofisi. Wengine walijaribu kuniendea na kufanya yale walifanya, hawakuweza. Until that point in time, mimi nikaachana na kazi. Baadaye nikaingia kwa huduma. Hata kwa huduma utakuta kwamba kuna watu ambao vile vile wana kinyongo. Kuna watu walisema mmoja amekaa sana hapo kanisani yake hajatolewa. Haleluya. Nani aliwaambia lazima nitoke? Na mnaona kama ninatoka. Si sasa nimekalia sana. Maana nimekalia hapa na ingine hapa juu. Huyu wa juu pengine angenibabaisha. Lakini sasa nimewekwa hapo juu na nikawekwa hapa chini. Si mtu aseme amina. When Jesus says yes, nobody can say. When Jesus says yes, nobody can say no. Hallelujah. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wacha nimalizie hizi vipengele. Eh? Ya nane ndio nimesema stop blame games habits. Ya tisa, commit your destiny in the hands of God. Mkabidhi Bwana hatima yako. Because he is all knowing. He is the one who knows how you are conceived. He is not the one who knows how you have been progressing day by day from one point to the other. Hallelujah. Hata watoto wako, wewe ni mzazi lakini ulizaa mtoto lakini hujui hatima yake. Huo ndio ukweli wa mambo. Hatima ya huyu mtoto wako iko mkononi mwa Mungu. So ni ya muhimu sana kama ni mtoto wako mkabidhi mikononi mwa Mungu. Na mwambie Mungu chukua usukani. Let your will be done. Jina la Bwana libarikiwe sana. And if the will of God comes, you never regret. The other point is what? Point number 10. Sikiza hapa sasa. Nisema nitamalizia hapa. Very, very, very important things. Resilience is the ability to recover from setbacks. Resilience is the ability to recover from setbacks and keep going. Life is full of ups and downs, and resilience helps us face challenges with courage. When we are resilient, we don't give up easily. We learn from our struggles. Resilience is a skill that makes us stronger and helps us overcome life's difficulties and confidence and optimism. I repeat it again, maana hii ni ya mwisho.
Resilience is the ability to recover from setbacks and keep going. Hallelujah. Hali ya udhibitifu ni ile uwezo wa kuweza kwamba hata kama umekutana na mambo magumu au shida maishani, unaweza kuyashinda. Si mtu aseme amina. Na kisha baadaye ukazidi kuendelea mbele. Life is full of ups and downs. Haya maisha ya leo, leo mtu anaweza kuona uko chochote, lakini kesho unaweza kuwa soko. Si mtu aseme amina. Sasa kama daktari kwa mfano Ruto akiota ndoto mahali alafu aulize ya kwamba kuna mtu mmoja nasikia kwamba yuko pale EMBULBUL katika kanisa ya PEFA, na leo nataka kwamba yeye ndiye atakuwa advisor wangu katika serikali, si mtaona tu nimetumaniwa hapa, alafu nauliza amejuaje pastor? Lakini ukweli wa mambo nikiheshimika kwa Mungu anaweza kuniingiza katika eneo lolote. Leo nasema kwamba Mungu akikuheshimu utaheshimika. Haijalishi ya kwamba kama watu wanakujua au hawakujui. That is the truth of the matter. So we say life is full of ups and downs. So wakati unapoona kwamba mambo haitendeki vizuri, usivunjike moyo na usikate tamaa. And resilience helps us face challenges with courage. When we are resilient, we don't give up easily. We learn from our struggles. Resilience is a skill that makes us stronger and helps us overcome life's difficulties with confidence and optimism. Mtu aseme amina. So namalizia kwa kusema kaa hapo miguuni mwa Yesu na usibanduke. Muongojee Mungu na Mungu atakuelekeza katika hatima zako. Yale Mungu ambaye amekupangia hakuna mtu anaweza kubadilisha. Na leo nasema nyinyi ni wabarikiwa. Somebody say amina. If you believe it, what I say in Jesus' name. We are blessed. We are blessed. Na kama tumebarikiwa, tumebarikiwa. Hallelujah. So namalizia kwa kusema jamani, tungoje majira ya Mungu. And the very appointed time is the best. Na wakati huo ukifika hautajuta. The other thing the Bible says, Mungu hapeani baraka na majuto. If God honors you, you remain honored. Kama Mungu amekuheshimu utakaa kama umeheshimiwa. Na kama Mungu amekubariki umefanya nini? Umebarikiwa. Na yule Mungu amebariki halaaniwi. Mtu aseme amina. May the good Lord bless you. Thank you. Thank you. Kidogo tusimame kwa miguu yetu. Simame kwa miguu.